Rasmi kwenye shughuli hii ya leo, ambayo shughuli hii ni muhimu sana. Kama mnavyofahamu, jambo hili lilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini pia ndugu zangu, kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Mbeya, niwashukuru sana TRA kwa uamuzi huu wa kuanzisha hizi tuzo za usiku wa tuzo au wiki ya mlipa kodi. Jambo hili ni jambo ambalo kwa kweli tujipige makofi mengi sana kwa kujipongeza kwa jambo hili. Ndugu walipa kodi, kama mnavyofahamu, Mamlaka ya Mapato Tanzania ni chombo cha serikali ambacho kina jukumu la kuratibu na kukusanya mapato ya serikali kwa mujibu wa sheria. Chombo hiki kina jukumu la kuweka malengo yake na kupanga mikakati ya kutekeleza kila mwaka ya ukusanyaji wa mapato. Na ndiyo maana tunaangalia mkoa wa Mbeya, tutakia tukusanye mwaka 2023 2024 tulipangiwa kukusanya bilioni 75, tukakusanya bilioni 85, ongezeko la bilioni 10 ambapo ni sawasawa na asilimia 112. Hakika tuwapigia makofi mengi sana TRA mkoa wa Mbeya. Ofisi yangu inalo jukumu la kufuatilia mwenendo wa ukusanyaji wa mapato katika mkoa, na nimekuwa nikipata taarifa ya kila mwezi. Sisi tumejiwekea utaratibu, kila mwezi tunapata taarifa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, hasa kwenye kikao cha kamati ya usalama ya mkoa. Wanatuletea taarifa, tunaangalia trendi inapanda au inashuka na changamoto iko wapi, na hizi ziko kwenye halmashauri pamoja na TRA na taasisi zingine pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini pia ndugu zangu, kwa dhati ya moyo wangu napenda nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Amekuwa champion wa kukusanya mapato kwa njia ya amani, upendo na utulivu. Tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini niwaambieni tu kwamba jambo hili haliji kwa bahati mbaya, ni kutokana na utashi wake Mheshimiwa Rais, mapenzi mema kwa Watanzania, lakini pia malezi aliyolelewa Mheshimiwa Rais ya hekima na busara alizojaliwa, pamoja na vipawa na vipaji alivyopewa na Mwenyezi Mungu. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, nichukue nafasi hii pia kuwapongeza TRA. TRA nchini Tanzania chini ya ndugu yetu Bwana Yusuf Mwenda, Yusuf Juma Mwenda, lakini pia ndugu yangu kwa mfano hapa mkoani kwetu Mbeya, ndugu Musibu Shabani na timu yake, pamoja na ndugu yetu Njovu na wataalamu wote wa TRA walioko hapa. Sasa ndugu zangu, kazi hii ya kukusanya mapato sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, inahitaji weledi na utashi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo kwa kweli, kwa umoja wenu tuwapigie makofi mengi sana watumishi wote wa TRA mkoa wa Mbeya. Ndugu zangu, TRA Mbeya ilikuwa inalalamikiwa na mambo mengi sana zamani kidogo. Tulifanya kazi na kamishna na RM manager wa TRA mkoa wa Mbeya, tulipambana kadiri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunarekebisha baadhi ya mazingira ambayo yalikuwa tatanishi kwa baadhi ya watumishi wenzetu. Lakini mpaka kufika leo hii hakuna malalamiko yoyote ambayo yameripotiwa ofisi ya mkuu wa mkoa ya kuwalalamikia wafanyakazi wa TRA. Hili ni jambo ambalo sisi tunafarijika sana, na mjipigie makofi mengi sana wafanyakazi wote wa TRA. Nchi zote duniani zinategemea kodi kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi wake, na ndiyo maana mmeona hapa nimesoma matokeo ambayo ya ukusanyaji wa mapato, na tumeona namna ambavyo mapato yaliyoleta maendeleo kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na bado kuna miradi mingine inakuja katika mkoa wetu wa Mbeya. Hivi karibuni tutakwenda kusaini mkataba wa barabara ya Ibanda Kajunjumele Kiwira Port, na mkandarasi ameshapatikana upande wa wilaya ya Kyela. Lakini pia na hata hivyo tuko kwenye mikakati ya kutangaza tena kuanzia Makongorosi kuelekea Rungwa kwa kiwango cha lami. Maana yake ni kwamba tukusanye mapato ili tuweze kujenga miradi ya maendeleo mikubwa kwenye nchi yetu ya Tanzania na mkoa wetu wa Mbeya. Nchi yetu ni mojawapo ya nchi inayotumia kodi vyanzo na vyanzo vingine vya mapato katika kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo. Mfano, kwa mwaka wa fedha mwaka 2023/24 bajeti ya serikali ilikuwa takriban trilioni 44.39 ambapo kiasi cha shilingi trilioni 26.73 kilitarajiwa kukusanywa na TRA na mapato yatokanayo na kodi nchini ni ya kukusanya, ambapo kwa namna moja au nyingine mafanikio yake ni makubwa mno. Hii ndiyo sababu kubwa ya serikali kuboresha mara kwa mara mifumo ya ukusanyaji wa mapato katika nchi yetu ya Tanzania. Mapato yenye tija yale yanayomnufaisha kila mwananchi, na tumeona hapa jengo la mama na mtoto Akina mama zaidi ya 400 wana uwezo wa kujifungua kwa mara moja. Na baba unaweza ukashuhudia mke wako akijifungua. Na we baba unaweza kwenda na watoto wako kaenda pale moja kwa moja hospitali pale kanda na kwenda kujishuhudia namna ambavyo mke wako anajifungua au wanafamilia wapo katika kupata huduma za uzazi. Lakini pia niseme tu kwamba mafanikio haya yote ni mafanikio ambayo yanatokana pia na uimara wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Patrick Mwalunenge. Rushwa ni adui wa haki, na ndio maana tunasisitiza muda wote kwamba haki iweze kutendeka na watumishi wetu wasiwe na mazingira yoyote ya kutengeneza mazingira ya kupata kutoa rushwa au kupokea rushwa. Nitamke tu kwamba tunaendelea kukabiliana na jambo hili, na ndio maana kwenye mkoa wetu wa Mbeya kuna utulivu mkubwa. Meneja wa mkoa, ukisaidiana na viongozi wenzako ndani ya mamlaka, msiruhusu watu wachache wakafaidika huku wengine wakaikosa haki zao za msingi. Vyombo vya dola vipo kwa anayekiuka pande zote, yani kwa anayepokea na yule anayetoa rushwa. Ofisi yangu iko wazi, endapo kuna mnahitaji msaada wa aina yoyote, tuko tayari kushirikiana. Kusudi kubwa la maadhimisho ya siku ya mlipa kodi inatokana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kutambua umuhimu na changamoto za walipa kodi wote ambao kuwasaidia, kuwasikiliza na kuweza kuona namna bora ya kuboresha mifumo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wale wote mliokidhi vigezo vya hatimaye leo kutunukiwa tuzo ya kuwa walipa kodi mahiri. Lakini pia ni wasii tuendelee kulipa kodi kwa bidii. Lakini pia hii iwe chachu kwa wale wote ambao bado hawajatimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria ya kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati. Niwasihi pia ndugu zangu wana Mbeya, tulipe kodi kwa hiari ikiwa ni wakati na kwa wakati na kwa weledi mkubwa. Ndugu zangu, TRA ni wakala tu, wakala wa kukusanya mapato. Yaani hizi fedha sio kama zikikusanywa ndio anapewa TRA wanaenda kuzitumia. La hasha. Hizi pesa zikikusanywa ndio tunaona hapa tumejenga jengo la mkoa, tunajenga barabara njia nne, tumejenga barabara za kuanzia huko Rungwe na maeneo mengine, ni kutokana na ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo tufunge mkanda ili tuweze kuleta maendeleo makubwa. Tatizo sugu ni lile leo wafanyabiashara kutotoa stakabadhi na ankara za mauzo kwa wanunuzi kama inavyokadiriwa kisheria. Niwatake TRA mkoa Mbeya muendelee kutoa elimu zaidi kwa umma ili kuweza kufanikisha jambo hili. Lakini ndugu zangu, niwaombe tuendelee kushirikiana na TRA katika kutekeleza wajibu wetu, na pale ambapo kuna changamoto basi msisite kutoa ufafanuzi wa TRA. Aidha, TRA Mbeya mjipange kufanya mambo yafuatayo. Naomba niyasome machache. La kwanza, kuwatambua wafanyabiashara ambao hawalipi kodi na kuwaongeza kwenye wigo wa kulipa kodi. Hilo la kwanza. La pili, kuimarisha ukaguzi na kumbukumbu za walipa kodi ili kutambua kodi iliyokwepwa na kuikusanya. Na siku hizi teknolojia iko juu sana. Ukitoa risiti feki au ukipata risiti feki, mfumo unakutambua. Lakini namba tatu, kuhakikisha mnakusanya malimbikizo yote ya kodi ambayo hayajakusanywa. Namba nne, kuendelea kutoa elimu kwa walipa kodi na umma kwa ujumla ili kila mmoja atambue umuhimu wa kulipa kodi ili alipe kodi kwa hiari, na ni muhimu mfumo wa kodi ukafahamika kwa wananchi, ikiwemo ni kutoa elimu ili waweze kutambua. Na namba tano, kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wote wenye sifa ya kuwa na mashine za EFD wanazitumia kikamilifu ili kuongeza usasi wa kumbukumbu za walipa kodi ili kuondoa mabishano au misuguano na kuongeza mapato ya serikali. Namba sita, kuhakikisha ukaguzi na doria kwenye mipaka yetu unaimarishwa hasa eneo la Kasumulu ambako kuna mpaka wetu na tuna kituo cha One Stop Border Post, One Stop Border Post ambayo iko kule Kyela. Tuhakikishe kwamba tunaweka mashirikiano. Kipindi cha nyuma kulikuwa na changamoto ilijitokeza, baadhi ya maafisa wetu walipigwa na watu ambao wanadhaniwa kwamba wakwepa kodi, lakini tuliwakamata, tulishughulika nao na wote walichukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Ni muhimu Mamlaka ya Mapato Tanzania mkatekeleza wajibu wenu kisheria ili kukwepa malalamiko ya mara kwa mara kutoka kwa walipa kodi. Lakini pia napenda nimalizie hotuba yangu kwa kusema mambo machache. Jambo la kwanza ni mafanikio tuliyopata kutokana na ukusanyaji wa mapato kwenye mkoa wetu wa Mbeya.
Miradi mingi inaendelea kujengwa. Lakini jambo
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hairdressing lakini pia na beauty, ya tatu hotel management, ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.